Sana. Sitaki kuuliza kwa nini hakukuwa na watu wengi mastaa kwa sababu ya corona, hatutaki kukutanisha watu wengi. Ila nitauliza kwa nini shemeji yetu hakuwepo hapa na umekuwa ukimnadi sana Instagram.
Nishamnadi shemeji yako
Yani, you know me, ni kama my baby, my baby, my baby zikawa nyingi sana.
actually na miaka 4 sijanadi boyfriend Instagram, lakini ninaye na nampenda kichizi. Na kueleza.
Hayupo hapa.
Biashara zangu, maisha yangu waga yahusianagi naye. Kwa hiyo huwa simwaliki kwenye mambo yangu. Huwa namwalika tu chumbani, vacation, tukisafiri, lakini kwenye biashara zangu
Na yupo hapa hapa Bongo.
anakuwa sehemu tofauti.
Mwanza, Arusha, wapi?
Nchi za nje. Sometimes nikimtaka aje hapa anakuja. Nahisi sina uhakika. Nitakwambia, lakini sina uhakika. Dari hapa. Nitakwambia kama yuko hapa Bongo, yupo nje, yupo, nitakueleza.
Hapa unanijibu kwamba zile stories za kwamba upo kwenye mahusiano na Young Killer sio za kweli, kwa sababu Young Killer location zake ni Mwanza, Dar, Arusha. Huyu una date naye wewe nje sana. Manake stories za kudate na Young Killer haziko sawa eh?
Hivi zilitokea wapi zile?
Sijui ila ninazijua.
Yaani actually nataka kukuuliza wewe zimetokea wapi ili niweze kujibu. Kwa sababu mimi mwenyewe sijui.
Kwanza zilianza tu pru pru, sijui ni nani alikuwa mbea huyo, akafuatilia maisha yako akajua una date na Young Killer. Lakini kwa ukubwa zaidi Young Killer alivyokuposti juzi kati hapa na kuandika caption ndefu, na kuna moja ya interview niliona alifanya na Bongo 5.
Ile caption ni mwanamke ambaye ana unajua siku ya wanawake unaangalia mwanamke gani anakuinspire. Mama yako unamweka, girlfriend wako unamweka, lakini pia mwanamke ambaye unamuona kabisa kwamba huyu ni mwanamke na nusu. Kwa hiyo nafikiri mimi aliniona ni mwanamke na nusu. Labda ukishamuuliza atakujibu kwa nini aliniweka, lakini sidhani kama kuniweka inahusiana na mahusiano. Mimi kwanza boyfriend wangu ukiniweka tu tunakosana.
Akafanya
Yaani kwamba kwa nini niweke? Kwamba mimi unaninadi kule, unaniuza Instagram au binafsi yangu, niambie, yani nisikilize mimi. Siku utamjua boyfriend wangu, mimi ndo nitamweka. Nataka tu nikwambie kwa vilivyotokea nyuma, mimi ndo nitamposti boyfriend wangu, lakini boyfriend aniposti kama mimi. Je, kama nilimpa bonus? Sikuna bonus ndugu yangu, umebana unamkaba mtu mna fresh, unaishi naye. Lakini mimi nikuweke wewe ndo boyfriend wangu. Wewe ukiniweka, wewe leo nimekukaza uniweke, wewe boyfriend wangu, siwezi kukuelewa.
Good sana. Alifanya interview na Bongo 5 bwana, na ilionekana kama ame admit mpaka kusema ni muda gani mlikuwa naye kwenye mahusiano. So I was like,
Ishi hivi. Wewe nikikukaza ukaniweka kama wewe mimi ni girlfriend wako, ni sawa, wewe ndo umeamua. Lakini mimi nikikuweka kwamba wewe ndo boyfriend wangu, inabidi mashabiki, wazazi wangu, dunia nzima ijue kwamba wewe ndo boyfriend wangu. Kwa hiyo mimi siku nitaposti kwamba huyu ndo boyfriend wangu, inabidi uelewe kwamba mimi ndo nimekubali. Lakini kuna bonus huwa zinatokea.
namuona Mola anacheka hapa, afa ananiambia kwa hiyo Young Killer ulimkaza tu na sio boyfriend wako.
Hapana, sijui.
Zikatokea story tena hapa Jackie, tuziweke sawa. Ukampost.